Incident. A 24-year-old man drowned in Molo River as he was trying to position himself for a selfie with friends. Now, Elvis Keter tripped and fell in the river. The deceased, who hailed from Migaa village, graduated with a bachelor's degree in computer science from Kabarak University just last year. Nakuru County government has dispatched a team of divers who are yet to retrieve the victim's body.
Leader wa youth amewaunganisha pamoja, alafu yeye ni mtu wa watu. Kama Christmas aliniletea vijana marafiki zake tukakula pamoja. Amekuwa tu mtoto mzuri kabisa, anapenda masomo na anapenda kila watu.
So akanipigia simu, nikaenda nikamchukua kwa hiyo rafiki yake wa kwanza, alafu tukapita karibu kwa kina Elvis. Kufika hapo akasema walikuwa wamepanga kukuja kwa waterfall. So tukakuja nao, ilikuwa kama by the time tulikuwa tunateremka chini ilikuwa kama saa 11. So tukakuja tukafika mahali pale chini, kuna pahali fulani iko hapo chini. Kufika hapo hiyo Elvis kwa sababu ndio anaelewa hii area sana, akatuambia kuna waterfall ingine hapa juu. So tukakuja hivi, tukakuja hii upande wa kwanza, alafu kwa muda kiasi akasema tuende upande wa juu. So tukazunguka na hiyo upande. Tukiwa pale juu tukaanza kuchukua picha. So mimi nikapigiwa na mtu simu. Huyu Elvis baada ya kuchukua selfie akapatia msichana anaitwa Purity amchukue picha. So kwa ile harakati ya kupenduka nafikiri na kukanyaga hivi ndio akateleza. So wakati huyu alianza kupiga kelele akasema ameanguka, kupenduka ndio nikamwangalia akijishikilia. Akapita ndani ya hiyo ridges mbili akaingia hapo ndani.
Very sad.